Itakuwa ni changamoto kidogo kwa sababu mtu kumwamini kwenye biashara inakuwa wakati mwingine ni kazi.
Ah, kumbe bado tukiachana na yote bado uaminifu kidogo kwenye kukopana hiyo ndo bado.
Yaani unajua kwa sababu gani naongea hivyo?
Ndio.
Mtu utamwamini kwa sababu unamjua, lakini yeye anaweza akashindwa kufanya uaminifu kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi ninapomfanyia ile huduma tayari nakuwa nimefanya huduma ya ofisi. Kwa hiyo ile ofisi lazima ile hela iingie ili kusudi ya ofisi iendelee kujiendeleza kwa.
Ah, afu tena hilo kweli. Ah, inamaanisha sije sio ndo mnakopana na nini, afu kesho anakuta hauko mjini. Lakini mtu akija amepungukiwa unaweza ukamhudumia?
Namhudumia kwa sababu akiniomba akaniambia, Mama Queen, mimi sasa nahitaji hiki na huduma hii naipenda, lakini hela yangu ni hii. Mama Queen, naomba unisaidie, mimi nitajua ni jinsi gani nitamhudumia mpaka ataridhika na atakubali kama alivyokuwa anataka, atatoka kama alivyo.
Ah, basi sawa, nimefurahi sana kusikia kwamba umekuja umepungukiwa huduma kuhusiana na masuala ya kipesa, maana tunafahamu uchumi wa miaka hii kidogo umekaza, watu wanasema vyuma vimekaza. Kwa hiyo ukija umepungukiwa na kiasi cha pesa, Mama Queen atakupa huduma kama yule ambaye amekuja na pesa iliyokamilika, na utaondoka ukiwa mrembo kama ambavyo ulitaka. Na kuhusiana na masuala ya kumalizia, hayo ni makubaliano yenu nyote wawili. Nadhani hapa kilichobaki ni tupate taarifa kidogo ya moja ya wahuduma wengine wanaotoa huduma hapa, lakini bora tukazungumza na mteja moja kwa moja ambaye anapokea huduma. Je, anaenjoy kwa jinsi anavyohudumiwa au anakeleka na jinsi anavyohudumiwa? Huduma ziko vizuri. Zungumze na moja ya wateja ambao wanapata huduma katika saluni ambao ni Mama Queen Saloon, Mama Queen Beautiful Saloon. Atupe ushuhuda ambao tulikuwa hatutarajii hata siku moja. Mambo vipi dada?
Poa.
Safi, mzima?
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Gisela Ntimba.
Ah, okay. Nadhani tumeeleza mengi ambayo umeyasikia na sisi tumejionea mengi. Nataka nijue kweli unaenjoy huduma inayotolewa hapa
Enjoy sana. Ndio maana nikienda narudi.
au ni rafiki yako?
Hapana. Na sio mara, hapana.
Au mtunzii siri? Kweli?
Na sio mara yangu ya kwanza kufika hapa.
Mbona unakuwa na mashaka kama unamtetea rafiki yako?
Ah, wapi.
Kweli?
Siwezi kumtetea wakati nagusa kwenye mfuko wangu.
Ah, after na kweli unajua kwenye masuala ya pesa hayo upashi kumwamini mtu kweli?
Ndio.
Unaenjoy huduma unaoipata maeneo haya?
Na enjoy sana.
Basi niseme ukiwa unatoa pesa wakati unaendelea kupata huduma maeneo haya, unahisi kama pesa yako inaenda katika mazingira ambayo yanastahili?
Ndio. Ndio, inaenda katika uhalali.
Unaambiaje wale watu ambao wanapata huduma katika zile saluni za makanjanja, yani bibi kizee anabaki bibi kizee, binti haeleweki, unawaambiaje kuhusiana na huduma zinazotolewa hapa?
Wakaribie mahali hapa. Ni pazuri, kuna huduma zote.
Wasipozikuta,
Zipo, waje
unahisi wewe ulivyokuja na utakavyoondoka hapa ni vitu viwili tofauti?
sana.
Tutaaminije sasa?
Yaani ungekuwepo mwanzo ndo ningekwambia kwamba sasa hivi ikoje.
Ndiyo. Basi sawa, nadhani huo ndio ushuhuda ambao tumeupata. Megatune Media mtakuwa mashahidi yetu wa kwanza, lakini pia na Karagwe Cable TV mtakuwa mashahidi wetu wa pili kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa. Huyu si kwamba namfahamu, ni mteja ambaye anapata huduma katika saluni Mama Queen Beautiful Saloon iliyopo maeneo ya Omurushaka, na nimekwambia maeneo ambayo yamezunguka na hapa. Mpenzi mfuatiliaji wa Megatune Media, lakini pia na Karagwe Cable TV, hapa ni namna ya kutengeneza vilemba. Sasa mengine kuhusiana na vilemba inakuwa vipi? Basi tutaomba tumsikilize anasemaje. Mama Queen, kwema?
Abe, kwema.
Nimeambiwa hii ni namna ya kutengeneza vilemba. Tunaweza kumpata mtu ambaye atafungwa kilemba tuone anafungwaje?
Mnaweza kupata.
Haya ndo maandalizi ya jinsi kinavyoandaliwa. Kwa hiyo kumbe unaviandaga kabla ya kwenda kutoa huduma hiyo.
Kuna vya kuandaliwa tofauti na kuanzia kichwani, unaandaa pembeni, lakini kuna vingine unafunga moja kwa moja kichwani.
Hivi vilemba ni kwa ajili ya urembo wa kawaida au kwa wale maharusi?
Hata wale wa kawaida ninawafunga, lakini kipekee nina maremba tofauti kwa ajili ya maharusi.
Nadhani sasa hizi ni huduma zile nilizokuwa nakwambia very expensive. Na hii ni namna ya kilemba kinavyoandaliwa. Hapa kinaandaliwa na kuna aina nyingi za vilemba, lakini tutapata sample moja ya jinsi anavyokifunga, lakini pia na nani anafungwa. Kwa hiyo hizi ni huduma nyingi sana. Kikubwa fika eneo hili, nadhani utaweza kuenjoy kwa kupewa huduma. Sasa hii ndio namna ya viremba vinavyofungwa. Ukiambiwa vinafungwa kwa ustadi mkubwa, na kuna watu hapa wana vyeti eh?
Wako verified. Basi tuendelee kutazama vilemba vinavyofungwa. Mimi mwenyewe nashangaa lakini namna hiyo. Wakati ukiendelea kutazama kilemba kikifungwa, tuendelee kidogo kupata maelezo kidogo. Dada, habari?
Nzuri.
Mzima?
Mzima.
Una enjoy na huduma unazopata hapa Mama Queen Beautiful Salon?
Ndiyo, nafurahi.
Kweli? Wana huduma nzuri?
Sana tu.
Ni nani unataka kidogo kesho yake baada ya leo aje apate huduma?
Yoyote tu, yani ningependa tu yoyote ambaye anahitaji huduma aje apate hapa, kwa sababu huduma za hapa ni nzuri sana.
Unatoa pesa yako wewe mwenyewe unafurahi kwamba nimetoa pesa lakini huduma ni nzuri eh?
Ndio, yani ukitoa hela yako hapa una enjoy kabisa, kwa sababu unapata kile ambacho unahitaji. Yani unavotoa hela na huduma unayopata ni sawa kabisa, una enjoy.
Umesikia? Maana mwanzoni ningeonekana kama mimi wanaitwa wale ma Pro Max, macha Pro Max kama nadanganya. Sasa huu ni ushuhuda, huu ni wa pili usisahau, ambaye anazielezea huduma zinazopatikana katika saluni hii. Nadhani umemsikia mwenyewe. Kwanza mwenyewe anatabasamu. Kwanza unamuonaje? Mwenyewe anatabasamu, anafurahi, anaenjoy, anacheka. Labda hatujaona yale meno ya mwisho, lakini anatabasamu kweli na anaenjoy, anafurahi. Kwa hiyo inaonekana huduma zinazopatikana hapa ni zile ambazo tumezielezea, lakini pia na watoa huduma wamezitoa. Ni huduma fulani ambazo ni bora kabisa, na hapo wakiendelea kulifunga lemba. Umeambiwa lemba ni kwa ajili ya maharusi na wasio maharusi. Unataka kupendeza, sio hadi harusi yako ndio upendeze. Muda wowote unataka kwenda kokote kule, basi utaweza kupata huduma bora kabisa kutoka Mama Queen Beautiful Salon. Mawasiliano nadhani kama nilivyokujuza mapema, mawasiliano yake ni 0754248920, na mawasiliano mengine tutakuwekea chini ya video hii ili uweze kujua taarifa na mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanapatikana maeneo haya. Ni saluni ambayo inatoa huduma ambazo ni bora kabisa. Hiyo ni namna ambavyo kilemba kinafungwa kwa ustadi mkubwa. Unaambiwa kwamba hapa ni huduma ambazo watu wamepita vyuoni, sio kanjanja, hapana, ni watu wamepita vyuoni, wana vyeti na ni huduma ambazo ukizipata wewe mwenyewe utafurahi. Dada mwenyewe nadhani mmeliona tabasamu lake sio la kawaida. Wengine wanaweza kaliita ni tabasamu la kiulaya Ulaya. Anatabasamu kwa sababu huduma ambazo anapewa ni huduma ambazo ni bora kabisa. Na Megatune TV hatujawahi kukosea katika kutoa tangazo lolote. Kama kawaida, tufuatilie sisi katika mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia Karagwe Cable TV utaweza kupata huduma bora kabisa. Na ukitaka kupata matangazo ya aina hii na mengineyo, msiache kututafuta ili muweze kupata huduma ambazo ni bora zaidi. Ni jambo kubwa na tunafanya kikubwa kubwa. Tazama binti ambavyo anapendeza, na hiyo ndo namna ambavyo analembwa. Hizi ni sauti ambazo zimekaa clear sana, ni kwa sababu ya sehemu tulipo ina utulivu. Kwa hiyo ukija hapa unataka kupata huduma ambazo ni bora kabisa, hakika huo unajua kwamba uko sehemu ambapo ni salama, pia kuna uhuru, kuna utulivu, hamna makelele. Lakini pia ukitaka usikilize sauti ya mziki, vipo vifaa vya mziki utasikiliza. Ukitaka utulivu, yani utapata huduma ambayo wewe kama mteja unapenda. Hapa unaambia kwamba njoo umenuna, lakini unaondoka na tabasamu. Hiyo ndo namna vilemba vinavyofungwa. Nadhani Mama Queen yale maelezo aliyoyatoa hadi mimi mwenyewe nimefanya na nimeona kweli huduma zinazotolewa zinaendana na kile ambacho kimesemwa hadi sasa. Megatune TV lakini pia na Karagwe Cable TV kwa ajili ya matangazo na mambo mengine ya kibiashara, basi msisite kuweza kutucheki ili na sisi tuwape huduma ambazo ni bora kabisa. Lakini leo tuko na Mama Queen Beautiful Salon iliyoko Omurushaka. Hiyo ni namna ya kilemba, dada anazidi kupendeza. Ukisikia zile piece kali za mjini, basi ndo namna ambavyo inavyokuwa ni namna hiyo.